Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo Lindi ni mtanange ambao umemkutanisha mwenyeji ambaye ni klabu ya soka ya Namungo, ambapo Namungo siku ya leo wameweza kuialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 13 ligi kuu ya NBC, mchezo ambao umeweza kuanza majira ya saa 12:30 jioni. Sasa fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga wameweza kuanza nacho, basi golini ameanza Abubakari Komeni namba 2, Yao Toula Kwasu namba 3, Nickson Clement Kibabage namba 4, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye captain, lakini eneo namba 5 yuko Dickson Job, eneo namba 6 Duke Abuya, namba 7 Max Nzengeli Mpia, 8 Mudathir Yahya Basuku, namba 9 akianza Kennedy Musonda, namba 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Pacome Zouzoua. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kimeweza kuanzishwa na mwalimu mpya Sead Ramovic. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Abutwalib Mshery, Kibwana Shomari, Dennis Nkane, Faridi Musa Maliki Shah, Jonas Iradi Mkude, Sheikhan Hamis, Wilson Clatous Chama, Jean Othos Baleke na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club siku ya leo wapo dimbani dhidi ya Namungo, lakini Yanga tunaona wachezaji ambao wamekosekana ni golikipa namba 1 Djigui Diarra ambaye amepata majeraha, bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina Chadrack Boka, sambamba na nyota anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho na Clement Mzize. Wachezaji hao wamekosekana katika kikosi cha Yanga kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nini maoni, mtazamo kwa kikosi hiki cha Yanga? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment, kisha like video yetu kama unaamini Yanga watakwenda kupeperusha bendera ya wananchi.